Ninamweka mkononi mwako Mheshimiwa Tundulissu. Wakati huu na majira haya, naomba umtunze, naomba umkumbatie, naomba umwatamie. Chadema, unajua Mbowe ni mtu mwenye hekima sana na busara sana, lakini hili jambo ambalo amekuwa akilizungumzia kwa habari ya Tundulissu kwenye vyombo vya habari kwamba limsaidia si milioni ngapi, sasa limsaidia nini, hayo mambo ya kumsaidia mtu yanahusiana vipi na mambo ya kampeni? Mkimchagua Mheshimiwa Mbowe kuwa mwenyekiti wa Chadema kwa miaka mingine ijayo, kwa namna ya ufunuo wa kinabii, chama cha Chadema kitayumba na kitapoteza nguvu Tanzania na kitaondoka kabisa. Hili jambo ninalozungumza ni jambo la msingi, wanisikilize mimi. Lakini vile vile wakimpa Tundulissu wenyekiti wa chama pinzani kama chama kikuu cha upinzani, akipita watajie mambo yafuatayo matatu. Inawezekana Mheshimiwa Tundulissu hekima yake ikakaa kwenye muundo mwingine mpya. Umepata vizuri? Iwapo kama mtaona kuna namna yeyote wanachadema, nasikia pia kwamba unasikia upande wa Mheshimiwa Mbowe kuna wanachama mbalimbali wako mahotelini, wamefichwa mahotelini kwa ajili tu ya kuja kupiga kampeni kwa hapa. Mimi naomba niwaambie jambo la msingi na niwatie moyo wanachama wa Chadema wote, hebu kwa wakati huu mpeni nafasi Tundulissu aongoze. Kuna wanachama mbalimbali wako mahotelini, wamefichwa mahotelini kwa ajili tu ya kuja kupiga kampeni kwa hapa. Mimi naomba niwaambie jambo la msingi na niwatie moyo wanachama wa Chadema wote, hebu kwa wakati huu mpeni nafasi Tundulissu aongoze. Naomba tu mbadilishe mapishi, na baadaye nitawaambia sasa faida na hasara ambayo itakuja baada ya Tundulissu kuwa mwenyekiti wa Chadema. Haya mambo ni ya msingi sana. Tundulissu of course ni jasiri, ni mtu mwenye uelewa, ni mtu anayepambana, ni mtu ambaye pia muda mwingine ana hofu ya Mungu. Tunaona vitu vingi anavyovifanya, lakini hakuna taasisi ambayo haina viongozi wapya. Chadema sio chama cha ulisi. Chadema sio chama cha nini? Chadema sio chama cha ulisi. Hivyo ndugu zangu waandishi wa habari, ninachotaka nizungumze mbele yenu siku ya leo, nataka mnisaidie kufikisha ujumbe huu uende moja kwa moja kwa wanachama wa Chadema. Mara moja moja kufanya mabadiliko ni jambo la busara. Hebu mpeni kura zenu Mheshimiwa Tundulissu ili yeye muweze kuangalia manufaa ambayo mtayapata. Humu ndani nina ujumbe wa kinabii. Kwa Tundulissu mkishamfaa kwa mwenyekiti wa Chadema, mimi kama mchungaji wa taifa nitawapa sasa faida zake na hasara zake ambazo kwa sasa sitaweza kuwaeleza. Na mkimpa Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti, chama cha Chadema kitapoteza mwelekeo. Hii lazima mlijue na lazima mliamini. Mimi sio shabiki wa siasa, mimi ni mchungaji wa taifa. Kwa kuwa ni mchungaji wa taifa, Tundulissu ni wangu, Mbowe ni wangu, mimi ni baba kiroho. Kwa hiyo Tundulissu ni mwanangu na Mheshimiwa Mbowe ni mwanangu. Mheshimiwa Tundulissu ni mwanangu mimi kama baba kiroho, na Mheshimiwa Mbowe ni mtoto wangu mimi kama baba kiroho. Kwa hiyo hili liko wazi. Mmeshampa nafasi Mheshimiwa Mbowe kwa miaka mingi, mmemuona utendaji wake. Utendaji wake mkubwa Mheshimiwa Mbowe, nchi yetu hakuwa sababu ya nchi kugoa machafuko. Na leo hakuwa sababu ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kuingia kwenye.